E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku tayari kashaenda kuripoti polisi kwa issue ambayo nimetoka kuletea kwamba bwana aliweza kuvamiwa na mabodyguard, kundi la mabodyguard usiku kwa lengo la kutaka kumpiga. Kwa hiyo Mwijaku by the way hapa kwenye ujumbe wake anasema kwamba walitaka kumuua. Walimvamia kwa lengo la kutaka kumuua lakini Mwijaku anadai hamtoweza na ameshaenda tayari kuchukua RB. Maanake sasa hivi yupo katika msako wa kuwasaka hawa ambao walikuja kumvamia yeye nyumbani kwake. Unaona bwana, na anadai kwamba mlinzi wake ndo aliyewaona na yeye ndo atakuwa shahidi wake wa kwanza, na anadai alipambana nao mpaka wakawa wameondoka wenyewe. Sasa hapa Mwijaku bwana ameposti hapa picha akiwa na hawa mabodyguard ambao waliitisha press conference, lakini na RB ile ameishikilia mkononi na kuja na kusema kwamba wapene salamu hawa mabaunsa wakaripoti polisi haraka kabla hatujawatafuta. Jaribio lao la kutaka kuniua jana halikubaliki na niwaambie kuniua hawawezi. Naona bwana. So huu ni ujumbe ambao Mwijaku kaweza kuandika. Anasema jaribio lao la kutaka kuniua siku ya jana halikubaliki na mwambie hawawezi kuniua. Hapa akaja huyu akasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba asante sana mlinzi wangu Matias, jana usiku kazi yako nimeiona na mshahara wako na kuongeza. Akaja akasema kwamba subiri wewe ukamuliwe hizo korodani, umezidi kutuzalilisha mabaunsa. Akaja akasema kwamba una ubaunsa gani wewe sasa? Akaja akasema kwamba bro, inaonekana unapenda sana kesi. Inawezekana vipi mtu aitishe press aonekane na Watanzania wote alafu huyo huyo usiku aje atake kukuua? Anasema kwamba wangekuwa na dhamira hiyo si wangefanya kimya kimya. Anasema kwamba ungejua ni nani. Inasikitisha sana hii. Akaja akasema sio press tu, mtu anaweza akakuchangia mpaka damu mbele ya umma na akakuua. Akaja akasema kwamba kivyovyote bila hao mabaunsa upeo wao wa kisheria ni mdogo. Kwa mtu yeyote mwenye upeo wa kisheria asingeweza kutamka maneno yale. Mtu mbaya anaweza kumfanyia Mwijaku jambo baya moja kwa moja mkazaniwa ni nyie. Watu wanatumia upenyo kama huo kufanya maovu kwa kivuli mlichokiweka. So huyu hapa anadai kwamba mabaunsa kwa zile kauli mbalimbali ambazo walikuwa wanazitoa basi kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya jambo baya kwa Mwijaku alafu wakaambiwa ni mabaunsa. Huyu akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa, ila hawa jamaa sidhani kama wana sheria au wana skills zozote za uwasilishaji wa mambo kama haya. Anasema kwamba ila hili jambo lilitakiwa limalizwe kwa Mwijaku kuomba radhi, kwani yeye kafanya mangapi watu hawampeleki polisi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiintelijensia hili haliko poa upande wako Mwijaku. Mtu mwingine aliyekuwa na shida ya kukuua anaweza kutumia fursa hii na akafanikisha kujipunguzia chance ya investigation, maana RB unayo na polisi wetu wakatumia nguvu nyingi sana kwa hao mabaunsa. Wewe ni msomi, sio kila kitu cha kufanyia mzaha ise. Akaja akasema mlinzi mwenyewe sasa Matias ameregea regea, bora bosi wake ana uafadhali. Kwa sasa kwamba wacha uoga kijana, mara mbwa mara rabii yote nini? Anasema huku sie hatuna uwezo wa kuambia unachotaka wakakusikia. Wewe kama mwanaume tafakari, uliona kosa lako, ulione kosa lako, ikiwa umekosa waombe radhi wanaume wenzio, maana ni kweli sie tumeona umewapapasa nyonyo. Omba radhi yaishe, makelele hayasaidii kitu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema huyu jamaa nyie kama hawamjui ni muoga anajihami hapo, ila wanatakiwa wakamtwange, maana ana shobo kweli kweli, sifa zake zimemzidi kila upande.
Wewe mkeo anakuvumilia sana wewe kiazi kweli. Kwa sababu kwamba Mwijaku, hiyo tabia sio poa, una wafunuaga hadi vifua alafu unaanza kuwabonyeza vifua, huo ni udhalilishaji mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mwanaume ukiambiwa makosa yake, mwanaume akiambiwa makosa yake hujitafakari na kutafuta solution kama mwanaume alivyo na sio kuongeza matatizo. Kwa sababu kwamba mimi kwangu, mtazamo wangu mimi naona yangu, nadhani inabidi niweke sawa kwamba kwa maneno machache sana niseme mimi kama mimi naweza kuwa na mtazamo ambao nitapenda kusema kuwa kwa maoni yangu naona ni vyema kueleza kuwa inabidi sasa niweke sawa maelezo yangu. Okay, huyu anaga kitu huyo. Huyu akaja akasema kwamba we tapatapa tu, lakini utaenda polisi sababu unapenda sana masiara. Mwingine pia akaja akasema kwamba jiandae kupakwa samuli sehemu za jamani. Huyu akaja akasema ngoja uje kupakwa ndio utajua ujui. Huyu akaja akasema kwamba watakupakua na bando na bado. Huyu akaja akasema sijui hata nacheka nini jamani. Kwa sasa kwamba wakuue tu, maana umezidi ujinga, unadharau sana watu na kazi zao mjini. Huyu akaja akasema sasa unamtagi kabisa kwamba tumfollow ama. Huyu akaja akasema wewe umeyakanyaga usilete mbwembwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba upinde uuliwe una nini. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba usiogope poda. Kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba hapo kaka jiandae na hilo ni lako. Sijui kama jamani. Huyu akaja akasema kwamba unazingua sana ise. Hizi kuna baadhi zingine za matusi na nini, kwa comment kama hizo nakuwa sio fresh kuzisoma. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.